Pesa swala la SIDO, kuijenga upya SIDO, nakubali. Na niwaambie, mkiijenga SIDO vizuri kama nilivyoiacha, mkaanzisha NEDF kama nilivyoiacha, mifuko yote itakwisha. Tofauti ya NEDF na mifuko mingine ni kwamba SIDO wanakupa pesa, baada ya kukufundisha, unapohitimu wanakupa kiwanda. Ndio maana wakati ule tulianzisha industrial area wilaya zote. Mheshimiwa Magesa anakumbuka, akiwa district commissioner, nilimpa masaa 24 aanzishe industrial area, akaianzisha. Kwa hiyo lazima turudi kule. Msione tatizo kutazamia, usione tatizo kutazamia, ule mwendo ulikuwa mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie tozo kwenye gesi ya magari. Tumekosea. Na Mheshimiwa Waziri omwana wa mukazi Mwigulu, unisikilize. Kwa nini unaweka pesa kwenye gesi? Kwa nini gesi? Na watu wengi hawataki kuzungumza. Sisi gesi kwetu ni kinga, ni usalama, kwamba endapo kuna tatizo kwenye ugavi, sisi tutabaki salama. In case of disruption in supplies in the Gulf, we will be safe here. Sasa dawa ni kuwahimiza Wanatanzania watumie gesi nyingi, mwape kichocheo kusudi moja, tuwe salama kwa vyombo vya usafiri. Pili, itakapotokea tatizo tutakuwa hatuna tatizo. Lakini mnatafuta pesa, mbona mnaziacha zinapita? Malori yote yanayopita hapa yanalipa ushuru, yanalipa tozo. Kuna magari yanapakia mafuta Zambia, yanakwenda kushusha mzigo Mombasa, yanaharibu barabara za Bashungwa. Kuna mengine yatoka Rwanda, mwamjui kwa nini? Kama mtu haelewi nije nimueleze. Mheshimiwa Waziri, nakuomba leta wataalamu wako nikueleze. Magari ni 400, magari ni 400. Na kama gesi ni nzuri, niliwaambia mwaka jana ya serikali mangapi? Juzi nimeona Prado tena na namba A. Prado ya namba TZA ndio inakuja imewekwa mtungi wa gesi. Kwa nini hamkuwekwa kwenye hizi VXR? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe ndugu yangu, hapo tumekosea. Hiyo shilingi 300 muiondoe, watu wote waingie, tuwe salama na tatizo la mafuta. Tukishakuwa salama tutajiweka taratibu. Nahitaji muda nikuonyeshe pesa zilipo. Magari ya nje yanayopita hapa hayatumii mafuta hapa Tanzania, hatuna lolote. Shughuli nyingine ni kusaidia shughuli na kuweka mazingira mazuri ya biashara. Iko kwenye mpango. Ngoja niwaambie, kila export iwe formalized. Kuna watu wanatoka huko watokako, wanaleta mitumba hapa, wanaipiga pasi, wanawapa ndugu zetu wakulima, wanachukua mchele. Nilishawaambia kwamba tuna potential export ya mchele. Waziri wa Kilimo ameonyesha mchele umekwenda juu hata kuliko kahawa. Sasa formalize, na ili mformalize muwawekee mazingira mazuri walima mpunga. Msiwawekee withholding tax, muwapetipeti, muwawekee magodown kusudi mchele unapoondoka nyie mnaandika document, tunapata revenue inaingia ndani. Lakini mkiweka withholding tax, mchele utahama saa 9 usiku na hamtakuwa la kufanya, kwanza hamtauona. Mheshimiwa, nichukue fursa hii kumpongeza waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Baada ya kuona kahawa inaondoka, alikuja kutaka ushauri kwangu. Nikamwambia katafute ng'ombe, ng'ombe wa maziwa, uwape walima kahawa wanaotaka kuuza kahawa kwako, wakalipe deni kwa maziwa, waweke mbolea kwenye mibuni, alafu buni wakuuzie kwenye kahawa. Karagwe na Bukoba, KDCU na KCU wamekubaliana na Bashe, hakuna kahawa itakayovuka. Sasa natengeneza upande huu na haribu upande ule. Tanzania kunapendeza, mjomba sasa itabidi alie kwa sababu kahawa za Tanzania hatazipata. Kwa hiyo mheshimiwa, tusitumie nguvu, tengeneza mazingira mazuri ya biashara, the ease of doing business, the blueprint. Muisome ile kitabu. Usipende ganda lake, lakini the content matter, the content matter. Mheshimiwa, nimalizie kuandaa nguvu kazi, kuondoa nguvu kazi kwa soko la dunia. Tunaanzisha mitaala. Katibu mkuu wangu wa zamani, waziri wa sayansi na teknolojia, tumeandaa mitaala. Ukiona inakuchelewesha ibadilishe, inaitwa radical change. Sio lazima mchakato. Unajua kuna mchakato, kuna radical change. Ukiona unachelewa badilisha. Kama Korea wanataka nguvu kazi leo, waulize wanataka nguvu kazi gani. Watanzania wamebahatiwa, watoto wetu wanafundishika. Ondoa magari VETA, fundisha vijana wa Korea wanataka nini, peleka Korea vijana waende. Hatuwezi kusubiri watoto wetu washindwe halafu tuhangaike. Na kueleze Mheshimiwa Waziri wa Sayansi na Teknolojia, nilikuomba karakana 4, mojawapo ikiwa ya urembo, sio biashara tena.
Badilisha urembo, fundisha taaluma zinazotakiwa Korea, zinazotakiwa Ulaya. Fundisha vijana wetu miaka 6, miaka 4 waende kutumika Ulaya, watarudi nyumbani wakati wa Idi au wakati wa Krismasi wakiwa wanaendesha magari yenye hali nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nirudie tena, nimepata muda suala la magari yanayotoka nje. Tulifanya maamuzi kwa nia njema, tukabadilisha road toll za kwetu. Nendeni mkapitie road toll. Na hiyo kuna dilema, kwa sababu wakinywa mafuta mengi sana hapa utakuwa na deficit, kwa sababu utatumia dola kuimport. Lakini wanaharibu barabara zetu, lazima tuwachakate nao tuweze kuona inafanyikaje. Mheshimiwa, baada ya hayo mimi nilipokuwa nachangia niliunga mkono bajeti zote bila kuacha hata moja. Sasa ninapokuwa najumuisha nitakuwa kituko, nitakuwa nitakaposhindwa kuunga mkono. Sijawahi kusoma bajeti nzuri au hotuba nzuri ya mipango.